Mtazamaji, wakazi wanaoishi kando kando ya msitu wa Kaptagat katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu wameapa kuandaa maandamano makubwa na kuzuia ziara ya Rais William Ruto ya eneo hilo Julai tarehe 11 iwapo serikali haitasitisha shughuli ya kuweka uzio wa umeme kuzunguka msitu huo, wakidai kuwa hawakuhusishwa katika mpango huo. Aidha, wenyeji hao wanasema hawaelewi ni kwa nini uzio huo unawekwa licha ya kuwa kwamba hakuna wanyamapori katika msitu huo. Steve Keter anarudi tena na habari zaidi.
Harambee!
Katika kijiji cha Kitanyi, Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakazi wameandaa mkutano maalum wa kupanga maandamano dhidi ya zoezi la kuweka uzio wa umeme kuzunguka msitu wa Kaptagat.
Mbona serikali wamekuwa vichwa ngumu kupika kiwango ya kwamba hawafuati sheria ya Kenya, kwa sababu sheria inasemekana public participation mandatory.
Kwa G7 summit ulienda ukasema kwa Africa we have 54 countries na we don't have people to listen wenye wanatusikiza, ukaomba nafasi mbili, but then ukifika crown hauwezi sikia sauti ya 120,000 people.
Aidha, wakazi hao wanasema hawajaelezwa sababu hasa za serikali kusisitiza kuweka uzio huo katika msitu huo.
Hakuna mtu alikuja kutuambia hii fence tutaweka because of this and this na itasaidia wenyeji namna gani. Na mbona wamefunga hii forest na hakuna wanyama wenye anakuja kwa village watutatisa sisi? Hatuna wanyama. Wanyama chini tuko na kwa forest ni ng'ombe na kondoo na swara na sungura.
Wakazi hao wanasema wamekuwa wakiutunza msitu huo tangu enzi za mababu zao.
Kuna miti kubwa ziko hapa yenye mababu zetu walipanda. Sisi wenyewe tulipanda hizo miti, tulichunga hizo miti mpaka ikakuwa kubwa. Tunachunga miti because tunajua benefit ya hiyo miti.
Licha ya kuonekana kuunga mkono suala la uzio kupitia wakfu wake wa Kaptagat Integrated Conservation Program, katibu katika Wizara ya Fedha Chris Kiptoo amesema mradi huo unatekelezwa na KFS.
That work of fencing is not the Kaptagat Integrated Program. That is a KFS, because we are doing conservation in public land and it's under KFS.
The fence is basically a management facility or infrastructure that does not exclude communities at all. In fact, it only allows communities to have controlled access points.
Tukiuliza wengine wanasema ati kuna locking. Miti zinakatwa forest, hii forest yetu inakatwa na serikali. Na wenye wanakata forest hii sehemu ya Kessup na Kaptagat na Penon, Mr. Ma mwenye amepewa saizi contract, hawa ndio wanafunga forest.
Hata hivyo, baadhi ya wanaharakati wa mazingira wanadai kuwa huenda mradi huo unahusishwa na biashara ya carbon credits, huku kitengo cha SEKU cha UNDP kikianzisha uchunguzi kuhusu malalamiko hayo.
If it is a carbon project, which I strongly believe, who signed the Community Development Agreement on our behalf? We want to say to the UN, if you are going to conduct and to force programs of carbon credits that are going to harass and are going to exclude the locals, especially the Kenyans, we are saying to the UN, stay away.
Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti ya Elgeyo Marakwet Julai 11 kuhudhuria maadhimisho ya miaka 10 ya mpango wa uhifadhi wa msitu wa Kaptagat. Steve Keter, NTV Jioni.